Harmonize ameonekana kufunguka kwa kile ambacho wanadai kabisa kudhulumiwa pesa zake kutokana na kazi ambazo amekuwa akiziweka katika platform mbalimbali za muziki, hasa pale anapotoa ngoma basi kuna pesa ambazo amekuwa akizipata. Sasa ameweza kufunguka mambo mengi kadha wa kadha, na ameweza kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kusema kwamba Diamond pamoja na kampuni inaenda kwa jina la Mziki wanashirikiana kwa ajili ya kuweza kumrudisha nyuma. Aliandika haya yafuatayo, akaandika, I need five serious lawyers. Wasafi and Mziki, they have patterned to play with my life and I did nothing wrong to them. Ubaya unaanza pale mtu unapotaka jasho lako ili uisaidie familia yako kama wao wanavyofanya. Unawezaje kukaa na haki ya mtu anayoipambania miaka 3 unachukua wewe, huogopi hata laana tu ya Mungu. Big bro Mwana FA, hongera na kuomba uanze na hili. Mama anajua kabisa wewe ni suluhu nyingine. Basata and COSOTA, I have never collected my publishing royalty for 3 years. Then someone from Ziki, he just called me to offer 25K USD. Watu wanaua. My phone was recording. Hapa nataka nikudadavulia alichokisema kwamba anahitaji sijajua, lakini nadhani wanasheria watano, kwamba Wasafi pamoja na Mziki wanacheza na maisha yake na kiukweli wanachukua jasho lake, na yeye anataka kusaidia familia yake kama wanavyofanya hawa watu. Na kingine anasema kwamba ameweza kupambana miaka 3 lakini bado hajapata hela yake. Mwana FA kama unavyojua ameteuliwa kuwa naibu waziri wa sanaa na utamaduni, na ameweza kupongezwa na Harmonize na kusema kwamba aanze na hili jambo la kuweza kuchukua haki yake. Na pia ameweza kuambia Basata pamoja na COSOTA kwamba hajawahi kuchukua chochote kwa miaka 3. Lakini pia kuna jamaa mmoja kutokea kwenye kampuni ya Ziki ambayo inasimamia kazi ni MCN, ni kama MCN, yani ni kitu ambacho kinasimamia kazi za Harmonize. Ni kwamba walikuwa wanachukua pesa za Harmonize pasipo yeye kufaidika na chochote. Huyu jamaa aliweza kumwambia Harmonize kwamba wampe dola 25,000 ili kuweza kuzima so, lakini aliweza kumrekodi. Akaendelea tena akasema, nawaheshimu sana kaka zangu na dada zangu, mnaongea mitandaoni kwa kila kinachotokea, hasa akijitokeza matatizo yoyote mnasimama against me na kuwaaminisha umma vile muonavyo. Ni sawa kwa maslahi binafsi, mnanitukana, mnanisema, muda mwingine kulazimisha umma uone mimi sio mwema kama binadamu, naumia sana, ila namwambiaga Mungu, hii ndio njia uliowachagulia binadamu wako wapate riziki kama mimi unavyonipatia riziki. Mkono unaenda kinywani na puuzia, siku zinasonga, ila haya ni maisha yangu ndugu zangu. Hapa tunaona ameweza kumpa onyo. Akasema ndugu zangu Chibaba, Baba Levo, Chibaba, Mwijaku, Diva na wengine wote, kumbukeni hata siku niliwahi kutoa ingawa kwa uchache, nina imani huenda kilikusogeza mahala. Naongea hii toka moyoni kabisa, na imani hakuna naye atakayeleta utani wala dhihaka. Kwa hakika kabisa nyote mna akili timamu na hofu ya Mungu. Nadai haki yangu, jasho langu, matunda ya sapoti mnazonipa hazifiki kwangu. Hapa ni Harmonize ameweza kuzungumza na akaweza kuweka nadhani ni kuna platform moja pale, namba 1 ni Harmonize, namba 2 Diamond, ya tatu Alikiba, Jay Melody na Marioo. Akaandika imagine I make nothing. Afu pia akaweza kusema kwamba I really need distribution company, publish company ASAP haraka sana please, reach out my team. Aliweza kumDM 7 Mosha na tunaona 7 Mosha akisema okay on it, na pia akaweza kusema kwamba 7 Mungu kakupa uwezo tusaidie sisi tusiojua kitu katika nyakati kama hizi. Please I need big deal for publishing and distribution ASAP. I know you can do this before my next drop.
Mungu akutangulie Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wako Mwana FA, ikiwapendeza inshallah, nina imani kabisa uwezo wa huyu dada mnaojua tunamhitaji. Kwa hiyo ndo hayo, sina mengi ya kuzungumza. Je, nani alaumiwe katika sakata la Harmonize? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.